Shalom na kusalimu tena katika jina la Yesu. Na mshukuru Bwana Yesu kwa kunipa tena nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza na wewe tena siku ya leo. Leo tena naendelea kuzungumza na wanandoa. Nilizungumza katika sehemu ya kwanza kuhusiana na ibada yetu takatifu wanandoa. Nilizungumza sehemu ya kwanza, nikazungumza sehemu ya pili. Na sehemu ya kwanza na ya pili zote zilimlenga sana mwanamke. Sasa leo nataka kuzungumza kwa habari ya mwanaume. Kuna jambo ambalo nataka nikusaidie wewe baba uliyeko kwenye ndoa. Wanandoa wengi au wababa wengi waliopo kwenye ndoa wana ubinafsi. Narudia tena, wamekuwa na ubinafsi katika swala la kale kaibada ketu. Utaniambia Pastor Leah una maana gani? Wababa ni mabingwa wa kuanzisha ibada, lakini hawana uwezo wa kuzipeleka zile ibada mahali pa vilele. Kila mmoja akafika mahali akawa amefika kwenye ibada na ameweza kufika kwenye kilele na akatoa sadaka. Wababa ni mabingwa tu wanaanzisha ibada, lakini uwezo sasa wa kuzipeleka hizo ibada mpaka kwenye vilele hawana huo uwezo. Yeye akishafika pale kwenye ibada, unajua kwenye kale ka ibada ketu wababa imani yao hupanda haraka, tofauti na mwanamke. Mwanamke ile imani yake inaenda taratibu, inapanda taratibu taratibu mpaka aje afike mahali aamini na kutoa sadaka, inachukua muda kidogo, tofauti kabisa na mwanaume. Mwanaume anapoanza tu kale ka ibada, huwa yeye imani yake mara moja inapanda na mara moja atajikuta anatoa sadaka haraka sana. Lakini wewe mwanaume uliyeko kwenye ndoa hutakiwi kufanya hivyo. Nilikwambia kale ndo kitu Mungu ametupa tukafurahie, na ndo raha Mwenyezi Mungu alitubarikia hapa duniani wanandoa tupate kufurahia. Sasa wewe unapofika mahali ukakimbilia kwenda huko kwenye vilele na ukatoa sadaka peke yako, wakati umemwacha mke wako akiwa njiani bado hajafika mahali pa kutoa sadaka, hilo ni tatizo. Sasa leo nataka nizungumze na wewe baba. Wewe kama kiongozi wa ibada, kumbuka wewe baba ndo muongoza ibada. Wewe ndo unaanzishaga ibada mara nyingine, na wewe ndo kiongozi mkuu wa ile ibada. Hata kama itatokea ni mama kaianzisha ibada, kuanzisha yote anaweza kuanzisha ibada, sio lazima aanzishe baba. Mama una uwezo wa kuanzisha kaibada, baba una uwezo wa kuanzisha kaibada. Lakini baba kama kiongozi mkuu wa hiyo ibada, hakikisha kwenye kale kaibada unamsaidia mke wako na yeye imani ipande na afike mahali aweze kutoa sadaka na mmalize wote kwa ushindi kale kaibada. Sasa mara zote unajua imekuwa inatokeaje? Unashangaa wameanza kale kaibada kwa furaha, kwenye kumaliza kale kaibada kwenye matoleo sasa baba kashatoa sadaka mapema sana, na hivyo alishageukia ukutani anajikoromea zake, yani hana hata habari kwamba nilianzisha ibada, hakumbuki. Unajua kinachotokea pale ni nini? Huyu mwanamke kwa sababu ameanza safari ya kaibada na hajafikishwa mahali pa kutoa sadaka, huyu mwanamke atamaliza kaibada yeye akiwa amekwazika na amekasirika na ana hasira. Wakati huo wewe umemaliza kaibada na unakoroma. Sasa wanaume ambao mnakuwa mabingwa wa kuanzisha tu ibada na alafu nyie wenyewe kumaliza haraka kutoa sadaka na mwanze kukoroma, leo nina neno kwa ajili yenu. Mnajua madhara mnayoyasababisha kwa kuanzisha tu ibada ambayo hamtufikishi mwisho. Shida yake inayotokea sio tu kumletea huyu mama hasira, sio tu kumletea kero huyu mama na kumfanya hangaike. Mwisho wa siku kinachotokea pale, kuna madhara ambayo mke wako anayapata kiafya. Ndio maana leo wanawake wengi wana shida za viuno. Wanawake wengi leo wana magonjwa yanawasumbua. Shida ni nini? Shida ni anaanzishiwaga ibada, alafu kwenye ile ibada hafanikiwi kufika kwenye matoleo. Sasa mwanaume unao wajibu wa kuhakikisha unamfikisha mama mahali pa matoleo. Yaani hakikisha mpaka unaipandisha imani yake sawasawa na afike mahali na yeye aweze kutoa sadaka. Kwa namna hiyo wote mkifanikiwa kutoa sadaka kwenye kale ka ibada, hivyo ndio tunasema hiyo ibada imekuwa na ushindi. Lakini leo tule tu ibada twingi hatuna ushindi ndani yake. Baba peke yake ndio anafika kwenye ushindi, anatoa na sadaka, lakini mwanamke kila siku anabaki anahangaika. Kwa namna hiyo uwe na uhakika na wewe pia ndoa yako inakuwa iko kwenye danger zone, kwa sababu kila wakati unapomwacha huyu mwanamke kabla hajafika kwenye eneo la kutoa kasadaka kwenye ile ibada, huyu ataanza kuhangaika, huyu atajikuta na hasira. Sasa mwisho wa siku ndio utashangaa wakati mwingine wanawake wengi pia wamekuwa hawako tayari kushiriki kaibada kwa hiari mpaka mbakane. Unajua ndio wakati mwingine mnafanya hivyo. Kwa mwanamke hana ule uhiari, hana amani kufanya kale kaibada. Kwa nini? Anajua unamwamshiaga vilivyolala na hauna uwezo wa kuvituliza. Sasa kama mwanaume usione sifa eti kukimbilia tu kutoa kasadaka na unalala unaanza kukoroma. Hapana, hakikisha unamsaidia huyu mwanamke Na ikiwezekana yeye awe wa kwanza kutoa sadaka, akimaliza yeye ndipo na wewe sasa. Namna hiyo nataka nikwambie, wala hutaona akiwa na uzito kwenye kaibada. Utashangaa na yeye anapenda kaibada na anakuwa mwanzilishi wa kaibada mara kwa mara. Lakini kama wewe una ubinafsi, unataka tu wewe ndio umalize kutoa sadaka peke yako kwenye kale kaibada na umwache yeye anahangaika hangaika hapa, uwe na uhakika hata kuwa tayari kufanya hako kaibada, kwa sababu anaona kama vile ni upuzi tu fulani, yani haoni kale kaibada kanamfaidia vipi. Lakini kila mmoja akitoa sadaka anaona thamani ya kale kaibada, na kila mmoja atakuwa na shauku ya kaibada, kila mmoja atakuwa anasubiri masaa ya kaibada. Yaani kila mmoja ana muhemko na kale kaibada. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kale kaibada baba anaivuta imani yake mpaka mwanamke anafika mahali anatoa matoleo, na akitoa matoleo ndio ushindi wa ibada. Yaani baba, usilizike kamwe kama mke wako hajatoa sadaka kwenye kale kaibada. Fanya juhudi kama kiongozi wa ibada. Tumia mbinu zozote na ubunifu wowote kama mwanaume. Hakikisha mke wako kwanza anatoa sadaka kwenye kale kaibada. Akimaliza ndio wewe sasa. Namna hiyo nataka nikwambie mtaenjoy sana na mtafurahia sana. Lakini kama kaibada unamalizaga tu wewe peke yako kutoa sadaka, yeye hatoi, uwe na uhakika hata kuwa tayari. Ndio matokeo unaanza kusema mke wangu siku hizi haeleweki. Wewe ndio hueleweki, humalizagi tu ibada kwa ushindi. Unajua baba wengi pia wanalalamika, mimi mke wangu kwenye kale kaibada ni mzembe. Sio mzembe, wanawake imani yao inachelewa kupanda. Lazima uelewe hilo kama mwanaume. Na wewe kama mwanaume, kama kiongozi mkuu wa ile ibada, hakikisha sasa una juhudi. Hata unaona mimi nikiwa kanisani, kuna wakati mwingine naweza nikaona kabisa juu ya hili ninalolizungumza, kanisa bado haliwezi kuamini, halielewi kile ninachotaka waelewe. Bado kama mchungaji nasimama kwenye nafasi yangu kuhakikisha ninawasemesha wale watu na kuhakikisha ninawaombea imani mpaka wafike mahali waamini kile ninachokiamini na tuweze kutembea pamoja. Hali kadhalika na wewe mwanaume kwenye kale kaibada ketu unalo jukumu kuhakikisha yani mpaka mama anafika mahali imani inapanda, na ikipanda anatoa kasadaka kake. Akitoa mkitoka hapo kila mtu ana amani bwana. Lakini mara nyingi tu ibada tumeishia kwenye magomvi. Yaani mlianza kwa furaha, mwisho mnamaliza kwa ugomvi. Kwa nini? Mama hajatoa sadaka na baba hajali kabisa. Yaani baba wengi hajali, yeye kashatoa zake, yeye anakoroma, utafikiri gari bovu. Unakoromaje wakati bado hujainua imani ya huyu naye akatoa sadaka? Ya hapo ndo mnapofeli wa baba wengi, na ndo mlipofanya wanawake waichukie ile ibada. Kwa sababu anaona sasa yeye kama, nisikilize mwanaume, mwanamke kwenye kale kaibada yeye sio chombo cha kutumiwa na wewe. Hapana. Kwenye kale kaibada mwanamke ni mwenza wako. Wote mnatakiwa muenjoy, wote mnatakiwa mfikie kwenye kilele. Sasa wewe unapoenda kwenye kaibada peke yako umetoa sadaka na umeondoka hapo, uwe na uhakika hujamtendea haki na hata Mungu hawezi kukufurahia mbaba unayefanya namna hiyo. Hakikisha mke wako anafika kilele, anatoa sadaka kwenye kaibada. Hapo mtafurahi sana na hivyo mtakuwa hamlazimishani kaibada, kila mtu atakuwa anakuwa willing kwa ajili ya kaibada. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Leah Amos. Shauku yangu kila wakati ni kuona kwamba tunaziba mianya ya shetani kuingia kwenye ndoa zetu. Hiyo ndio shauku yangu, na ndio maana natumia muda wangu mwingi sana pia kuzungumza na wanandoa. Kwa nini nazungumza sana na wanandoa? Nina uhakika ibada nzuri huwa ni nyumbani. Nyumbani kukiwa vizuri, mkitoka mkija ibadani tutaabudu vizuri na ibada zitakuwa na uwepo wa Mungu. Lakini tukifeli kwenye kaibada ka nyumbani, mara nyingi kale kanafanya hata ibada huku kanisani isiende. Na ndio maana mimi nazungumza sana na wanandoa kwamba huku nyumbani mkitoka mmefurahi, kila mmoja ametoa sadaka vizuri, hata mnapoenda ibadani utashangaa sana, mtaabudu vizuri. Lakini kama huku mmefeli, hata mkienda kwenye ile ibada kunako mtashindwa. Kwa hiyo ndio maana kila wakati nang'ang'ana. Na shetani akipiga ndoa amepiga kanisa, shetani akipiga ndoa amepiga taifa, shetani akipiga ndoa amepiga jamii kwa ujumla. Sasa watu wengi hawaelewi hili. Yes. Sasa mimi nataka ufike mahali uelewe kwamba ndoa ndio moyo wa familia, ndio moyo wa taifa, ndio moyo wa kanisa, ndio moyo wa jamii. Ndoa ikipigwa kila eneo limepigwa kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Leah Amos kutoka House of Hope Worship Center, Mbezi Luis. Tuko Mbezi Luis, stendi ya Malamba, karibu kabisa na stand, na benki ya Maendeleo pamoja na benki ya NMB. Mungu akubariki sana. Amen.